Mliopo hapa leo, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Leo tuko hapa, tumekuja kuangalia filamu hii ya Royal Tour Tanzania ambayo ina azma ya kuitangaza nchi yetu. Kwa hivyo natambua kwamba sote tuna hamu ya kuanza kutizama filamu yenyewe na si kusikiliza hotuba ndefu. Kwa hivyo nimesimama na mimi kutoa shukrani tu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa ili tuweze kuangalia filamu iliyotengenezwa kwa madhumuni ya kuitangaza nchi yetu duniani. Pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo matatu makuu. La kwanza, kwa wazo la kuwa na kitu kama hichi. Siku za nyuma tumetumia aina mbalimbali ya kujitangaza, lakini hii ya aina yake. Nasema ya aina yake kwa sababu ya idadi ya watu watakayoiona na kwa sababu ya ufundi uliotumika katika kuitengeneza. Kwa hivyo namshukuru sana kwa wazo hili kubwa. Pili, nimshukuru kwa kuwa sehemu ya filamu hiyo yeye mwenyewe. Tumeambiwa hapa kuna mastering wawili, lakini yeye ni steering mkuu, maana amefanya kazi kubwa sana. Mimi nilikuwepo katika kipande kidogo kifupi hivi, lakini tulishuti mara kadhaa. Sasa najaribu kuimagine tu yeye vipande vyote vile ilikuwaje. Kwa hivyo nimshukuru sana kwa kuipa umuhimu filamu hii na kuamua yeye mwenyewe kuwepo katika matukio karibu yote na kuweza kuipa thamani au ile stahiki inayotakiwa. Namshukuru sana kwa hilo. La tatu, nimshukuru kwa uamuzi wake wa kuagiza kwamba katika uzinduzi wa filamu hii pia kuwe na tukio maalum hapa Zanzibar kama ambavyo tupo hapa leo. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa hilo. Na la nne, nimshukuru sana kwa kusimamia maandalizi na taratibu zote mpaka kukamilika kwa shughuli hii. Wengine ambao ningependa kuwashukuru ni kamati ya maandalizi chini ya mwenyekiti wao Dr. Abbas. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri mpaka tumefanikisha pamoja na kuandaa shughuli hizi za uzinduzi Arusha, lakini wameanza kule Marekani katika miji kadhaa, Arusha, Zanzibar na kesho tutahitimisha pale Dar es Salaam. Hongereni sana kwa kazi nzuri sana mlioifanya. Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru wadau wote waliojitolea kwa hali na mali katika kufanikisha jambo hili. Tunatambua jambo hili haikuwa nguvu ya serikali. Jambo hili ilikuwa ni taasisi mbalimbali, lakini sekta binafsi walikuwa na mchango mkubwa. Asanteni sana kwa hili. Sasa kwa ufupi tu, ni nini hasa madhumuni ya Royal Tour hii? Madhumuni yake ni kuitangaza nchi yetu katika maeneo makuu matatu. La kwanza ni utalii, la pili ni uwekezaji na la tatu ni utamaduni. Sisi Tanzania hatuna uhaba wa fursa katika maeneo haya matatu. Kwenye utalii, sidhani kama iko nchi duniani ambayo unaweza ukaenda ukaanza katika fukwe zenye mchanga mweupe kama fukwe zetu hapa Zanzibar, ukitoka hapo ukaenda katika World Heritage Site kama ya Mji Mkongwe tuliyokuwa nayo hapa, Halafu ukamalizia na kufanya wildlife tour au safari kama iliyoko kule Serengeti na maeneo mengine. Kwa hivyo kwa kweli fursa za utalii tunazo nyingi, na leo tutashuhudia ni fursa zipi za kiutalii tulizokuwa nazo kupitia filamu hii, na dunia nzima itajua kwamba sasa ukienda Tanzania ukachanganya safari yako kati ya bara na Zanzibar, basi hutokuwa na haja ya kwenda nchi nyingine yoyote. Kwenye eneo la uwekezaji, sote tunatambua maeneo ya uwekezaji tuliyokuwa nayo ni mengi, na nisingependa leo niwachoshe kwa kupeni tena maelezo mengi, lakini sote tunatambua maeneo ya uwekezaji yako mengi, na filamu hii itatusaidia kuvuta wawekezaji, kwa sababu naambiwa Mheshimiwa Rais kule kafanya kazi kubwa ya kukutana na watu wenye uwezo mkubwa wa kuja kuwekeza katika nchi yetu. Eneo la utamaduni, hatuna uhaba wa utamaduni Tanzania. Tuna utamaduni wa Kiswahili kama tunavyoona hapa. Tuna utamaduni wa Kimasai. Alimradi maeneo ya utamaduni yamejaa, na kwa maana hiyo tumefanya kazi nzuri ya kutangaza utamaduni wetu ambao na uhakika utavuta wengi sana kuja kujionea wao wenyewe. Nashukuru kwamba safari hii tumetumia njia ya kisasa sana katika kujitangaza. Miaka yote tulikuwa tunatumia vipande vidogo vidogo. Mwaka huu tumetumia, yani tumeileta dunia Tanzania. Unapoambiwa kwamba filamu hii itawafikia watu takriban bilioni 1, hao ni watu wengi. Kwa hivyo tutatumia TV za kawaida, tutatumia mitandao ya kijamii, tutatumia kila njia ya kisasa ya kutangaza filamu hii, na kama tunavyoambiwa, lengo ni kuwafikia watu karibu bilioni 1 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Hili ni jambo kubwa, niwashukuru sana walioandaa. Lakini baada ya kujitangaza, matokeo tunayoyategemea ni yepi? Maana kujitangaza ni kazi moja, lakini baada ya kujitangaza ni nini hasa tunachokitegemea? Tunategemea mafanikio makubwa katika upande wa utalii, katika upande wa uwekezaji na katika upande wa kuonyesha utamaduni wetu. Kwa hivyo tuna jukumu ambalo liko mbele yetu. Ndugu zangu, leo tuko hapa, serikali ipo hapa, sekta binafsi ipo hapa, taasisi za serikali ziko hapa, ndugu zetu wa kimataifa mpo hapa. Tunalo jukumu mbele yetu ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vyema kutoa huduma nzuri kwa wale wote watakaoanza kuja sasa baada ya kujitangaza huku. Sekta binafsi, mwanze kujipanga. Zanzibar naambiwa tuna hoteli kama 600 na kitu, lakini bado hatujakidhi mahitaji ya vyumba vya hoteli kwa watalii watakaoanza kumiminika hapa. Kwa hivyo nataka sote tujipange, tujipange katika kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja basi hawakosi sehemu ya kukaa. Ndio maana tumeamua kwa makusudi baadhi ya visiwa vidogo vidogo kuvitoa kwa ajili ya uwekezaji. Nia yetu ni njema, lengo letu ni njema, na nataka niwatoe hofu kwamba utalii tunaozungumza Zanzibar, ndani yake kuna uhifadhi vile vile, ile ambayo siku hizi wanaita ecotourism. Tunaweza kufanya utalii kwenye visiwa huku tukihifadhi visiwa vile. Tunaweza kufanya utalii kwenye mapori huku tukiyahifadhi mapori yale.
Ecotourism ni concept ambayo inajulikana duniani na walio wengi wanaipenda concept hiyo. Hatuna sababu kwa nini tusiifanye hapa Zanzibar. Ndugu zangu, upande wa serikali tujipange kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wawekezaji watakaokuwa wanakuja. Tunayo sera yetu ya kiuchumi ya uchumi wa bluu yenye sekta nyingi. Moja katika sekta kubwa za uchumi wa bluu ni utalii. Kwa hivyo lazima tujipange vizuri, kwa sababu nina uhakika kutatokea mafuriko ya wawekezaji baada ya kukamilika shughuli hii. Kama nilivyosema awali, leo si siku ya maneno mengi. Leo siku ni ya kutizama movie, na movie yenyewe starring Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi. Kwa hivyo tusipoteze muda. Tusipoteze muda. Najua kila mtu kashashika popcorn zake kule. Kazi iliyobaki ni kutizama movie, na baada ya movie hii basi tuwe tayari sasa kuingia katika awamu nyingine ya maendeleo katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia utazamaji mwema wa movie hii. Asanteni nyote.
Na mpenzi mtazamaji wa TBC na ZBC, huyo alikuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenye